Yes, halo halo, karibu sana tena, ni siku nyingine. Mungu wa neema ametuneemeshea kufika siku ya leo. Kama kawa kama dawa, hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni Sauti ya Sanaa. Kwa Sauti ya Sanaa ndo tunazungumzia ishu za usanii, ndo tunafaa kujua, ndo tunapata kujua ni msanii gani ametokea, ni mgani ametoweka, kipi kipya mtaani, kiki gani ziko mtaani. Kwenye set ni Double B Jose, niko na mgeni kwenye majengo ya CB Media TV 254. Wacha tujue mgeni ametuandalia nini ama amekuja na yepi kwenye show. Yes, yes, yes brother.
Poa sana.
Karibu karibu ndani ya CB Media TV 254. Yeah. Unaitwa nani brother?
Naitwa Alex Musyoka, The Anointed.
Alex Musyoka the Anointed ndio tuko na yeye kwenye set. Yo. Ana makubwa kwenye ulingo wa sanaa. Wewe unashughulika na nini? Kuna comedy, kuna kuimba, kuna hii content creation tu, wewe ufanye kitu lakini uko nyuma ya kamera, wewe unafanya nini?
Mimi ni mwimbaji
Yoho. Mwimbaji
wa nyimbo za gospel.
Gospel. Yeah. Tuko na Alex Musyoka ndani ya nyumba, yeye ni gospel minister, yeye ni gospel singer. Mambo ya Mungu hawachilii. Yeah. Hivyo ndo kunasonga. Muziki nakupeleka vipi?
Muziki hainipeleki mbaya.
Naona luku wenyewe imekubali kabisa. Inaonekana kweli mambo yako inaendelea vizuri kimuziki. So sahii kuna kazi ambazo umewachilia, maybe unapanga kuachilia kesho, kesho kutwa nini? Yeah.
Kuna kazi nimeachilia last week YouTube.
Yeah. Yeah.
Wimbo inaitwa Baba Tusikie. Yaani Kilio tulikuwa nayo kwa Kenya hapo nyuma, maandamano nini.
Baba Tusikie. Yeah. Yeah.
Kasema wacha ni maombi tu kwa Mungu atusikie kama sisi, kama watoto wake.
Yeah. Yeah. Mungu tusikie. Ndio hiyo Baba tusikie.
Baba tusikie. Baba tusikie.
Unaongelea kuhusu Mungu ama unaongelea kuhusu mambo yenye yametendeka kwa nchi yetu Kenya?
Naongelea hiyo nimesema ni maombi.
Okay. Lakini sio ile ya abduction hapa na pale.
Ah, hapana, sio hiyo.
Oh. So ni Mungu aingilie kati.
Ni maombi. Aingilie kati.
Ndio hivyo sasa. So kwa sasa hii inafanya vipi pale YouTube?
YouTube naendelea tu. Ni pile hapo nyuma nilikuwa na changamoto. Nilikuwa nimeacha muziki.
Yeah.
Nikaona mambo hapa si hapa. Nikaona kwanza wacha niache muziki.
Yeah. Wow.
Lakini saa hii nimerudi tena.
Yeah. So umerudi kwa mpigo. Kazi ingine yenye yote iko jikoni maybe unaona inatoka hivi karibuni tena after hii sasa umetoa juzi tena kuna ingine?
Kuna ingine inakuja sema next week part 1.
Wow, ni umerudi sasa ni kuzipanga tu kuzipanga moja baada ya nyingine, sio? Wow. Sasa kwa mziki kuna jona ambazo zinafanyika nyingi kwa gospel. Kuna mtu atafanya rumba gospel, mtu afanye kapuka gospel, afanye abanton gospel. Wewe uko wapi?
Mimi niko kwa worship tu.
Worship.
Worship.
Wow. Hiyo iko sawa kabisa. Unajua mtu anasema Musyoka anafanya muziki type gani hii? Anafanya benga, anafanya nini? Anafanya benga ya gospel, unaona? Lakini kama uko kwa worship bado iko fiti kabisa. Hii safari ya muziki sasa venye wewe kulingana venye unaiona imekutoa wapi na unaona ikikuelekea wapi, ikikuelekeza wapi?
Muziki imenitoa mbali. Juu muziki imenisaidia kidogo.
Yeah.
Acha niseme kidogo, lakini inanisaidia.
Yeah. Wow. Ukisema unajua imekusaidia inamaanisha kuna kipato kinaingia, sio kutoka kwa muziki yenyewe.
Kuna kipato sio kingi, ni kidogo tu. Lakini mtu kutoka chini ukienda juu.
Yeah. So hapo kwa hii kipato kidogo yenye unapata, wewe unafanya kuinvest ama unafanya namna gani, ama ni kujirusharusha unasema ai, nimehangaika sana, wacha kwanza nijirusherushe kidogo na hii kipato?
Hapana. Hapana, sio mambo ya kujirusharusha. Una invest hapa, unafanya mambo yako ikuje kusaidia in future.
Yeah. Okay. Yeah. Sasa hii tukisema muziki imetolewa kwa life yako, kuna kitu kingine unafanya yenye inakufanya usimame kabisa bila muziki, yani kimapato?
Yaani niko na mambo nyingi.
Kuna kazi ingine like unafanya maybe 1 2 1 2.
Nafanya kazi. Bado nimeajiriwa mahali. Muziki hata hiyo tuseme hiyo kuajiriwa imenisaidia kwa muziki. Tena muziki inakuja inanisaidia.
Okay. Leo so like hautegemei muziki ile 100%.
Sitegemei muziki peke yake.
Okay. Hapo iko sawa kabisa. Kwa industry ya muziki kuna wale wasanii ambao wanapiga gospel safi, na kuna wenye unasikia kweli wanapiga gospel inakaa tu hivi hivi, haieleweki inatoka wapi inaenda wapi. Sasa hii nikiingia sasa pale, role model wako kwa hii muziki ya gospel ni nani sasa? Either kutoka Eastern ama Nairobi ama Mombasa, Kisumu, anywhere in Kenya, role model wako ni nani?
Role model wangu yule mtu nafuatilianga nyimbo zake sana. Savel Mwambuka.
Savel Mwambuka wa Tanzania.
Mwambuka huyo wa Tanzania. Hapa Kenya niko nao yule Ukambani huyo. Wilberforce Musyoka.
Wilberforce Musyoka. Kazi yake iko safi.
Iko sawa, nyimbo zake ziko sawa. Hata unaona ukisikiza wimbo yake. Yaani hauwezi kupoteza.
Nyimbo ziko na blessings.
Ziko na blessing.
Wow. Maybe other than Alex nani Wilberforce Musyoka, maybe kuna mwingine unafuatilianga maybe mambo yake pia unaona hakupeleki mbaya kwa hii gospel industry.
Na wako wengi tu, lakini huwezi sema wote. Unaweza sema huyu, huyu, lakini wako wengi tu.
Wako wengi.
Wako wengi tu.
Lakini Wilberforce ndiye anakuwa amekushika zaidi.
Hata
Kuna kitu maybe umeona kwa Wilberforce yenye other than kuimba tu unaona yenyewe wacha tu nifuate nyayo zake maybe in one way or the other. Kuna kitu ako nayo unique?
Na kuna kitu unique. Ukifuatilia na kuna wasanii wengine unaweza fanya hivi na hivi. Lakini huyo jamaa hata ukimwangalia hata unaonanga vile kuna kuanga na vita kwa mitandao nini nini.
Hizo makiki kiki.
Kiki na kiki. Yeye hata umtusi ama ufanye nini. Yeye hawezi kujibu, ananyamaza tu.
Wilberforce, wasanii wengi wa kutoka Eastern wanalia kwamba si rahisi akupe kolabo au si rahisi atokelezee like kwa wasanii wengine. So wewe unachukuliaje hiyo story?
Hiyo sitaingilia sana. Hapo na hapa.
Maanake kuna wale ambao wanasema Wilberforce ni kama ni mchoyo kidogo kwa wasanii sana sana wa kutoka Eastern. Kuna zile kolabo zenye ameshafanya, lakini kuna wale wanasema hapa nyumbani kuna vile hajainua vipaji. Unaona, na kuna ile uwezo wa pale juu. So nilikuwa nataka kujua maybe wewe uko na msimamo gani, lakini umesema hutaki kuingilia hiyo.
Hapo siingilii.
Tunakubali. Kuna ule msanii ambayo maybe ako kwa gospel industry na venye anafanya muziki haikufurahishi hiyo style yake. Ni nani?
Hapo sijui nikujibu aje. Juu hata kama hainipendezi, yeye mwenyewe ameng'ang'ana. Na ameona ile kitu ametoa. Ni safi kwake, rohoni ni safi. So hata hainipendezi, kwake inampendeza. Sasa nikisema huyu nitaje mtu huyu, hiyo ni kupeleka ministry ya mtu nyuma.
Wow. Kuna wale wasanii ambao wana clout chase ama wako na makiki hapa na pale, mara kutusiana huku na huku. Au unawaambiaje? Na ni gospel ministers au kulingana wewe unasemaje sasa?
Hiyo ni nyingi sana sana Ukambani. Ukambani hiyo naona hivi, ukiingia TikTok unaona hao wanapelekana hivi. Kesho mwingine wanaanzana. Mwezi ingine wengine wanaanzana, lakini hiyo sio poa. Kama umeitika, umeitwa. Ukasema wacha nitike hiyo, nimtumikie Mungu.
Yeah, kweli.
Mtumikie Mungu. Mambo ya kutusiana hivi na hivi hivi hivi, kutafuta kiki, hiyo si mzuri.
Si ni kutafuta traffic kwa mitandao bana. At least ndio wakuwe wako relevant tena.
Lakini hiyo mimi kwangu naonanga sio vizuri.
Ndio ukinyamaza tu hivi utapata unasahaulika. Unajua vijana wengi wanakuja na wanakuja na mamioto mbaya sana. Ukikaa tu hivi hakuna kitu unafanya, watu waongelee story zako, wewe unasahaulika tu, umeenda kama umeendanga.
Hakuna kusahaulika.
So lazima ufanye kiki ndio ama u clout chase mahali hivi ufanye vituko tu ndio bado ubaki uko top.
Lakini ya dunia ni ya dunia. Hii vitu yote unaona wanafanya yote ni mambo ya dunia tu.
Na yote itakuja ishe.
Kuna wale maaposto ambao wanapiga injili vizuri na maybe unaweza kuwa associated na wao maybe kwa vile wanafanya mambo yao, like hata akikuita kwa crusade yake unaweza kuwa na ile moral, ah, hii nitafika, hii nitafika. Ni kama kina nani sasa?
Hapa Kenya? Kenya bado ni wengi tu. Lakini wacha niseme wale wangu. Kuna mmoja nampenda sana na anafanya Kikima. Anaitwa Apostle Mutuku.
Apostle Mutuku.
Mimi ananibariki sana.
Ako kule Kikima sasa.
Kuko huyo, yaani injili yake inanibariki. Huyo tu.
Wow. Other than kufanya hii muziki, wasanii wengi wanaingilia mambo na kufanya content creation, kuna comedy, mara mwingine amefungua podcast, mwingine anafanya tu mambo ingine tu, mara mwingine ni kuhoji wasanii. Wewe unaamua kufanya muziki peke yake ama pia utakuja kuingilia hii story ya hapa na pale?
Ah, nakuja kuingilia hiyo story.
So wewe utaingilia kwa comedy ama kwa wapi?
Ah, si kwa comedy. Hivi karibuni Mungu akinijalia tu. Nimejitolea, nataka kuanza kufanya hii masinema kidogo kidogo.
Masinema. Unaona kama Steve Simple Boy, kuna sinema za Steve pale. Na anavuta sana kuvuta.
Ni vitu kama hivyo. Hii ya gospel, mambo ya Injili.
Oh, so wewe hutaki kuingilia zile sinema zingine tu ni za injili tu Okay.
Za Injili tu.
Wow. Kwa gospel industry challenges ni mingi, mambo yenye unapitia ni mingi, umeona ni mingi, success pia iko. So kuna zile challenges maybe wewe umepitia.
Nimepitia challenges. Kwanza nikianza muziki, nikuja nikapitia challenge hata nikaona, nikafikia mahali nikaona wacha kwanza niwache muziki. Muziki ikae kwanza nijijenge. Juu hapo mbeleni nikianza muziki kuna, wacha tuseme msanii tu. Sasa juu sikuwa nimejua mambo ya studio. Yeye sasa ananipeleka studio. Anaangana. Sasa kama ni kunipeleka studio, kama producer ananifanyia na tuseme 5K, anasema mimi niko na pesa, wacha nifanyiwe na 65. So hiyo 1500 Hiyo ni yake.
Hiyo ni yake sasa. So kuna venye alikuwa anakukula tu kinyuma tu.
Hiyo ni yake. Sasa mimi nikakuja nikagundua nikaona, ha, si wache niwache muziki tu. Muziki ikae. Sasa kwanza nijuane nao watu ili mimi nijijenge.
Wow. Hiyo ni challenge moja kubwa sana.
Lakini, ni challenge. Na hiyo ni kitu hata mimi naweza ambia maproducer. Sasa ukiletewa msanii na ni mgeni, ukikuta ni mgeni, hapana fanya hivyo. Hiyo ni mbaya. Juu labda huyo mtu amechukua loan, amehaso, amefanya mjengo. Hiyo ni kwangu hiyo mimi nikaona hapana, sitawahi kubali mimi kufanyia mtu hivyo. Ama nikubali mtu najua ama sijui hajulikani afanyiwe hivyo.
Wow. Hiyo ni challenge moja moto zaidi. Maybe challenge ingine tena yenye umeona, naona challenge zako ni zile zingine wagwan sana.
Challenge ingine ni vile unakutana na watu na ku approach, unamwambia wewe nataka mnisupport hivi hivi na hivi. Lakini wanakudharau tu.
Madharau kwa industry.
Madharau kwa industry. Wengine wanakuchukua hivi.
Wow, so kuna venye unaona kwa industry mtu unaweza kuja uambie mimi ni gospel minister, mimi nafanya nyimbo za injili. Mtu badala hata asikize kile unamwambia, kwanza ni kuanza kukujudge kwanza, asha kudharau, maybe huwezi toa kitu fiti.
Hiyo tu.
Hiyo ni challenge zingine za unajua kuna challenge wasanii wamezoea kuniambia kwa show kwamba capital finance nini, lakini wewe nimesikia tu uko na zako tu zingine tu.
Sasa ukisema capital ni kwa kila mtu.
Hiyo ni kwa kila mtu.
Hiyo ni kwa kila mtu hiyo.
Hata mimi ni encourage wasanii wengine usiseme kuhusu capital.
Capital.
Sema kuna challenges zingine.
Capital ni kujituma. Juu ukisema hii mimi nitafanya hii kitu siku fulani Na uweke kwa mind hivyo, lazima utafanya. Lakini ukianza kusema capital nini? Capital ni akili na kuamua.
Wow. Iko sawa kabisa. Kuna sahii kuna so many artists wanafanya gospel wenye wako top, tuseme kama Guardian Angel wako top kwa gospel. Kuna wasanii wakubwa wakubwa tu wenye wanapiga gospel safi tu na wako top na wame maintain for so long. Na kuna vijana pia wanatoka shule wanakuja wanashika mic wanapiga tena kazi safi gospel. Wewe una feel kwamba wanaleta unnecessary competition kwa gospel?
Hakuna.
Wewe unawachukuliaje juu kila mtu anatoka shule anashika mic, mimi najua kuimba, ameingia kwa studio ametoa ngoma. How do you take that?
Kama mtu ametoa kitu safi na kitu mtu anaweza chukua maneno yake imsaidie kesho, sio hapo kuna shida.
Hapo wewe huoni shida?
Hapo sioni shida mimi.
Yeah. Mimi nimekuuliza kwa sababu kuna wasanii ambao wanasema hey, vijana wadogo wanakuja mbio mbaya, wanaharibu game, wana rig. So wewe wakuje wakuje tu wapige.
Kama kuna kitu inaweza saidia mtu, hiyo sio baya. Kama wanaenea, yani wanapeleka injili mbele, hiyo sio baya.
Okay. Wow. Hiyo iko fiti tu kabisa. Kama wewe huoni kama competition ni mbaya, hiyo iko sawa na inaeleweka. Wewe wengi wanatoka wanakuja kwa gospel industry. Unafanya nini ndio iku maintain pale? Nimekupatia Guardian Angel kwa sababu ame maintain for so long, hatoki kwa game rahisi. Wewe mwenyewe sasa ndio unaingia pale, nini kile unafanya kitakuweka like on top kabisa, uwe uko consistent kabisa? Nini unaleta mgeni mpya like?
Yaani nikuwa nakaa kwa gospel.
Like wewe unaona kama Guardian Angel every time atakam na something new kwa nyimbo zake na ndio zinamfanya ako pale top every time. So wewe unakam na nini sasa ile mpya yenye mtu atakuwa, hey, Alex Musyoka ametoa, hebu tukimbie, ama Wilberforce Musyoka amekuwa consistent kabisa, hatoki kwa game, kuna kitu anafanya unique. Wewe kuna hii kitu moja unique unaleta kwa industry?
Kwa industry, mimi ile kitu nimeamua ni kukaa kwa ministry tu. Hakuna ati nitoe hii kesho sikie nimetoa hii aina hii aina hii. Yangu nimesema yangu ni worship.
Wow. Mercy Masika amekuwa kwa industry for so long. Amekuwa consistent. Kambua pia amekuwa consistent, lakini saa hii hawafanyi sana ile ministry zaidi. Wewe kulingana wewe, do you see like you are going to retire anytime soon? Kwa sababu ukiangalia Mercy Masika si eti amezeeka, unaona, lakini hafanyi hii kitu venye alikuwa anaifanya consistently siku za nyuma. Wewe unaona unaenda kuachana hii kitu uingilie maybe mambo mengine ama?
Hapana. Mimi yangu na Medina hapo tu.
Oh. Wow. Na maybe kuwa kama apostle, maybe do you think like becoming an apostle in one of the fine days? Apostle Musyoka, Alex Musyoka, kuna minister mbele ya watu maybe kuhubiri nini?
Apostle.
Yeah. Okay, ni sawa tu. Kuna nataka nikuulize swali ya kutoka hapa Eastern. Kuna hii sherehe inaitwanga Chadhi na maybe mwanaume amepeleka mahari kwa kina bibi ama kwa mke wake na wasanii wengi wameingilia ile UMC. Wewe unajiona kweli kwa hizo viatu kwamba unaweza kuja UMC, tuseme rafiki yako amekuita, wewe hebu fanya hivi, niko na elfu zangu 20, hebu come ni kwa MC pale. Unaingilia hiyo, utaweza ingilia hiyo kazi?
Naweza ingilia.
Ama maybe sasa unaendelea kuifanya sasa na maybe hatujui.
Hiyo sijaanza kufanya, lakini naweza ingilia baadaye tu. Unajua mtu ana grow by step by step. Hata mtoto anaanzanga akiwa mchanga, ana grow. Hivyo tu.
Wow. Ni makubwa hayo. Sasa hii kuna maybe wewe umeitisha collab yote? Kwa msanii mkubwa yote umeitisha collab yote?
Collabo Bado sasa hii. Lakini bado inakuja tu.
So like nani unafikiria unaweza ongea na yeye ndio at least mfanye kazi?
Kuna kijana rafiki yangu anaitwa Sebastian Mutinda.
Sebastian Mutinda.
Huyo kijana nimeamua wacha tufanye muziki na yeye.
Okay. Wow.
Soon tu.
So lakini bado hujafikiria kutafuta Wilberforce maybe mpige kazi?
Bado. Lakini kitu ya mtu kuambiwa ati huyo ukimuita atakulisha pesa fulani na hujawahi jaribu.
Na hujajaribu.
Hujawahi ongea na yeye. Hata namba yake hauna.
So wewe uchukui maneno ya watu. Wewe ile time ikifika wewe utamuapproach, akikukataza ni sawa. Na akikubali ni sawa.
Nilikuwa mimi najua tushaongea, akaniambia hapana.
Haiwezi. Lakini mambo ya hearsay hiyo yuko. Wow. So hiyo iko inakubalika kabisa. Napenda venye wewe una nini una allow tu mtu kuwa na uhuru wake wa kufanya mambo yake, utaka kuingilia mambo ya mtu. Kwa sababu kuna mzee atakuja aseme, "Hey, mimi lazima nichafulie Wilberforce jina, nimkanyage kabisa ndio watu wawe wananiongelea." But you've taken a positive side, utaka kuongelea msee vibaya, but unamuona ni kama ni kielelezo pale. Hiyo ni kitu mzuri sana. Wow. Hiyo iko fiti kabisa. Maybe nikikuuliza sasa, hii ni kama personal kidogo, we uko na mpenzi, uko na wife, uko na nini, uko kwa relationship?
Mimi hiyo ni swali gumu kwangu. Lakini kwa mapenzi saa hii mimi siko.
Wow.
Saa hii mimi kwa mapenzi siko. Juu mapenzi hapo nyuma ilikuja ikanitesa.
Kuna watu wanateswa na mapenzi baada baya sana.
Mapenzi Anakuja unakutesa, kaona eli uache ikae. But saa hii mimi siko kwa mapenzi.
Oh, nimekuuliza hiyo kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wako na wapenzi wao, lakini unapata at the end of the day kuna wenye wanasapotiwa na wapenzi wao kufanya ama kuendeleza injili kwa ministry, na kuna wale wengine hata mtu ukimwambia kuna song ya gospel nilifanya studio fulani, hata kusikiza ulifanya nini. So ndio nilikuwa nakuuliza kama uko kuna huyu mtu. So kama wewe yuko hapo hapo, we are good to go.
Mimi siko hapo kwa mapenzi siko.
Sahi ministry yako, mi nataka kusema ni ministry Alex Musyoka Ministry sahii kwa gospel sasa sana sana na nyimbo, unaiona wapi in 5 years time?
In 5 years mimi naona ministry yangu itakuwa juu. Juu vile mimi nimepanga mambo yangu na nikaambia Mungu nisaidie tu. Kuna vile unapanga mambo yako, unafanya, unasema wacha hii mwezi ikuwe hivi, unaona umefanya. Wacha next month ikuwe hivi, bado unaona imeenda through.
Kuna progress.
Kuna progress.
So like in 5 years time utakuwa na empire kama ya Wilberforce.
Kama sitakuja niache. Unajua hapo nyuma nilikuwa nimeacha muziki. Kama sitakuja niseme acha niache tena.
Kwa nini uache tena? Si unasema Mungu amenionekania sahii nikasonge kasonge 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 kasonge. So no backing up. Hiyo sita kuadvise kwamba kama unapiga mambo ya Mungu, why should you back down again?
Lakini hiyo ni kama pepo nimshakemea nikasema sitaki tena.
No. Sahii mbele mbele.
Mbele mbele.
Wow, hiyo iko kabisa kabisa. Sahii kuna wanawake ambao wanafanya muziki, wanafanya gospel mzuri sana sana kutoka huku Eastern Ukambani, to be specific. Unaona wanafanya kivipi, like level yao iko namna gani, imegrow ama bado?
Level yao imegrow. Na tena saa hii Kuna wale wanatoa muziki, hata ukisikiza muziki hiyo inakujenga kiroho.
Yeah. Wow. So like wewe unaona like hawa wasichana ama ladies venye wanafanya muziki from the eastern side iko vizuri?
Ah, iko vizuri kabisa.
Yeah. Kuna kitu unaona wanaleta yenye ni mpya kabisa, yenye unapata watu wanawafollow in one way or the other?
Eh, iko. Juu hapo nyuma watu walikuwa wanatarajia ati mwanaume akitoa wimbo ndio inaenda. Lakini saa hii wao tena wamekuja wengi na kuonyeshana hata wao wanawake wako na uwezo wa kufanya.
Quality ya Eastern ya muziki kuanzia video, audio, wewe unaichukulia vipi ama wewe mtazamo wako ni upi?
Ah, mtazamo wangu iko sawa tu.
Kuna hii song Ndeke ya Muthanga alitoa like ni some weeks ago. Video iko safi kabisa. Audio iko safi kabisa. Kulingana wewe unaona hiyo level venye ameiweka, wasanii wengi watafika pale ama anajaribu kucreate ile gap iende juu zaidi ya wengine?
Hapana. Hiyo jamaa ni kujaribu. Hiyo jamaa ni kujaribu. Eh, hiyo jamaa anatakanga kujaribu tu. Eh, na umeona hata mimi hiyo repo nimeona ameiweka. Tena hiyo italeta mwamko mpya. Eh, juu kuna yule msanii mwingine atakuja aseme, "Ah, mimi nataka yangu ikuwe juu Kuliko hii."
Better than that.
Mwingine akuje hivyo. Sasa competition itakuwa juu.
Na hiyo competition ndio kitu mzuri.
Hiyo competition ndio iko sawa.
Okay. Iko sawa tu kabisa. Juu nimekuuliza kwa sababu kuna wasanii wengine wanasema, "Hey, hawa wasanii wa huku bwana, Kasolo anafanya video ingine iko juu mpaka we hata ukienda kuuliza kufanya video kama hiyo unaambiwa hii ni 300,000." So unaona, ana create gap ndio wale watu wengine wasifike ama namna gani? Yaani mtazamo wako sasa hiyo quality. Yeah. Lakini kama umesema wewe uko sawa, wengine pia waige hivyo, hiyo itakuwa iko fit. So sasa hivi kimziki, wewe unauza mziki yako kivipi? Unauza mambo yako kivipi?
Ah, mambo yangu nauza YouTube iko kwa social media. Social media sasa hivi ndio nauza sana.
So like auuzi kupitia kwa crusade maybe?
Ah, crusade, naendanga crusade tunaitiwa. Unaenda unafanya.
Yeah. Ama maybe umeitwa show mahali fulani, tuseme kama umeitwa Machakos ama Makueni pale.
Ah, crusade ndio nimefanya fanya sana sana.
Okay. Sawa sawa. Hiyo iko fiti. Uza mziki, mziki ukiuza ndio utaona like kuna ile morali ya kupata. Ukiweka shilingi 1 tena ikuje, unapata kuna ile morali ya kufanya kazi ya Mungu tena in another way. Kuna watu maybe wenye wamekukejeli kwamba we wacha muziki, wacha na gospel nini. Juu kwa usanii unapata kuna so many issues. Kuna mtu maybe amekukejeli, we wacha nini nini.
Kwanzia mimi nianze muziki, sijawahi mtu siku moja ananiambia hivyo.
Ah, we uko blessed bwana.
Vile mimi nasikianga ni vile wananiambianga kuja tufanye hivi, endelea hapo. Kama ile wakati nilikuwa chini. Ah, wengine walikuwa wananipigia simu. Unaniuliza kwa nini? Kwa nini nimeacha muziki? Kama jamaa wangu ni DJ Show, anafanyanga EBL. Huyo jamaa alikuwa ananitafuta sana hiyo wakati. Hata napiga simu sometimes nakataa kuchukua nini nini, naona kama ananisumbua. Mpaka mwisho akanikuta akaniambia nirudi kwa muziki. Huyo jamaa mimi nampongeza sana mahali yako.
Ah, wewe uko blessed. Wewe uko blessed. Yeah, tukifika mwisho mwisho wa mazungumzo yetu hapa hivi, watu wakupate vipi kwa hizi mitandao zetu ama upatikane aje? Hebu ambia mtazamaji pale.
Kama kwa YouTube ni Alex Musyoka the Anointed. Mdundo Alex Musyoka hivyo tu. YouTube YouTube nishasema.
Nishasema.
Facebook Alex Musyoka the Anointed. Ama unaweza nipata tena the Anointed. Ama unanipata Alex Anointed Musyoka.
Okay. Na maybe kwa TikTok?
TikTok ni Anointed Servant.
Anointed Servant.
Kwa TikTok. Mtu kama ananitaka Anaweza nipata hivyo tu.
Okay. Sawa sawa. Ni Alex Musyoka ndani ya CB Media TV 254. La muhimu kufanya, ingia pale kwa mitandao yetu, ingia pale YouTube, angalia kazi yake, amewachilia bonge la kazi hivi majuzi. Kazi ya Mungu iende na iende. Ingia TikTok pale, angalie kama The Anointed The Anointed Servant.
Servant.
Yes, kwa YouTube pale ni Alex Musyoka Anointed. Si ndio?
Mm.
Nisikuje nikapoteza mtazamaji pale. Muhimu, angalia ile content, share, alafu subscribe. Tell a friend to tell a friend kuhusu story ya Alex Musyoka pale kwa mitandao. Hiyo itakuwa iko fiti kabisa. Utakuwa umemjenga na utakuwa umemsaidia kusambaza injili yake Mwenyezi Mungu. Pia vile vile nitakuhimiza kwamba endelea kuwatch, kusubscribe na kushare content yote ambayo tunafanya hapa ndani ya CB Media TV 254. Tegea kujua ni kipi kipya mtaani kwa ulingo wa sanaa. Jua ni kiki gani ziko mtaa, jua nani ametokea, nani ameenda chini, wimbo gani mpya ambao umetokelezea. Hayo yote utayapata tu hapa hapa ndani ya CB Media TV 254. Until next time, Alex, piga muziki, piga muziki, na ipeleke na ipeleke kabisa. Injili ya Mungu isonge na isonge.